Shinikizo la damu ni ugonjwa ambao unaathiri binadamu na unaweza kusababisha magonjwa ya moyo, kiakili, figo na mengineo. Kulingana na taarifa kutoka Shirika la Afya, takriban watu bilioni 1 duniani wameathirika na ugonjwa huo. Theluthi mbili ya watu hao wanaishi katika nchi za mapato ya chini na kati. Pamoja na magonjwa mengine, ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza kusababisha madhara ya moyo, kusababisha ugumu wa mishipa ambayo inapunguza kiwango cha damu na hewa inayofika kwa moyo. Shirika la Afya Duniani limeonya kwamba kufanya kazi kwa masafa marefu inaongeza uwezekano wa kufariki kutokana na magonjwa ya moyo na ugonjwa wa kiharusi au kwa kimombo stroke. Utafiti huu unatokea punde janga la corona linapoangazia umuhimu wa kudhibiti mienendo ya kufanya kazi ambapo watu wamelazimika kufanya kazi zaidi. Mada ya mwaka huu ni kupima presha ya damu yako ipaswavyo, kudhibiti na kuishi maisha marefu na bora. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley.